Asante sana na karibu tena mtazamaji wa Baraka1 TV, ukiwa unasikiliza matangazo yetu na kuyafuata kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa tuko live kabisa. Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Big up sana kwa wote ambao mnazidi kusubscribe Baraka1 TV na pia na kuiangalia. Nyinyi ambao mko, kuna watu ambao kwenye rugusu pia, big up sana kwa wote ambao mko Australia, Canada. Lakini tutazungumzia kuhusiana na mapinduzi ambayo yamejaribiwa kufanyiwa nchini Burkina Faso. Ina maana kwamba Captain Ibrahim Traore ameponea chupuchupu mapinduzi. Ameponea chupuchupu mapinduzi. Yote ni kutokana na usalama ambao ameweza kuimarisha na mahusiano yake na nchi ya Urusi imeweza kumtonya na bwana, mapinduzi kwako yanakaribia, kuna mtu fulani na hivi na hivi, kwa hiyo kuwa makini. Hatimaye mtu huyo ambaye ni Hamedi Kinda aliyekuwa kamanda wa Force Speciale ya Burkina Faso ameweza kukamatwa. So tutakwenda kuzungumzia hili swala na tujue ni kwa nini watu wa Afrika sisi kwa sisi tunapenda kuangushana. Kwa nini? Kwa nini tunashindwa kuwapa watu nafasi ambao wana uwezo wa kuongoza na tukakubali kuongozwa? Basi sisi wote hatuwezi kuwa marais, sisi wote hatuwezi kuongoza nchi. Lazima kuna wale ambao ukimwona huyu unasema kweli huyu anaweza. So tutazungumzia hilo swala, lakini kabla yote kwanza ni kwamba niseme big up kwa wote ambao mko Australia, nilikuwa sijamalizia, ambao mko US pia, naona mnazidi kutufuatilia kwa ukaribu sana, ambao wako Europe. Nikisema Europe nasema Europe yote, Europe yote yote kwa ujumla. Maana sitaweza kuwataja majina ya nchi nchi hivi, lakini kuna jamaa wangu mmoja ambaye yuko France. Big up sana bwana na hongera sana kwa kuwa na support Baraka1 TV, lakini pia sitakutaja ila unajijua. Ulikuwa South Africa na hivyo uko nchini Ufaransa. So na wengine pia ambao mko mnaiwatch B1 TV, niseme kwamba big up kwa wote. Nikirudi Afrika, Afrika Mashariki na Kati na Afrika yote, tunakuwa tuko pamoja na hivyo mnazidi kutupa nguvu ya pamoja. Mamluki 150, hao ndio mercenaries ambao walikuwa wanatarajiwa kutoka nchini Afrika ya Kati ili kuweza kuingia Burkina Faso na kuiangusha serikali ya Ibrahim Traore. Picha inaanza kwanza kabla ya kukamatwa kwake, ambaye alikuwa ni kiongozi wa vikosi vya Force Speciale Burkinabe, Kamanda Hamedi Kinda ambaye alikuwa nchini Niger akiwasubiria watu 150 mercenaries wakitokea ndani ya nchi ya Afrika ya Kati ili kuja kuungana naye kwa ajili ya kwenda kuvuruga usalama nchini Burkina Faso, na lengo lao lilikuwa ni kuweza kuiangusha serikali ya Ibrahim Traore. Unajua, katika kila jambo kuna wale ambao wanakusupport, wanakuunga mkono na wanakuona kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza, unafaa, na kuna wengine vile vile ambao wao licha ya mazuri ambayo uko unafanya, lakini wana tamaa binafsi. Wana tamaa binafsi na chuki binafsi ambazo sio kwa ajili ya faida ya wananchi, na hao wanataka waweze kupoteza ili wao wachukue madaraka, na ndio hawa hawa ambao ni vibaraka wa nchi za Ulaya. Sasa hivi wananchi wa Afrika wameanza kujielewa na wameanza kujikusanya ili kuweza kuona ni nini ambacho kitafanyika ili kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya maendeleo ya Afrika na viongozi wa Afrika pia waweze kufunguka akili. Sasa hawa jamaa wakina Hamed Kinda ambao walikamatwa wakiwa na silaha za aina AK-47, pia wakiwa na PKMs 10 na pia wakiwa na RPG 10 ambazo ni aina ya RPG 7 10, na pia wakiwa na hizi bunduki za masafa marefu hizi mortier 4, na lengo lilikuwa ni kuja kuanzisha operation ya kuvuruga nchi ya Burkina Faso. Wakati anafikishwa kwenye vyombo vya habari zaidi sana televisheni ya kitaifa ya Burkina Faso RTB, ambako aliweza kuonekana akiwa na watu wengine wawili. Kulingana na bwana Ahmed Kinda, amesema kwamba ni mwandishi wa habari Abdoulaye Bari ambaye alikuwa anahusika na kuweza kuwaleta mercenaries 150 ambao wangeweza kuiangusha serikali ya Burkina Faso. Na ndio maana tunasema kwamba kila siku hivi ndani ya serikali ambazo ziko imara, Mle mle ndani kuna vibaraka ambao wana uchu wa madaraka. Kuna vibaraka ambao wanafanya kazi kwa ajili ya watu wengine. Wanawaahidia kwamba ukifanya hivi sisi tutakufanyia hivi na hivi na hivi, utaishi vizuri, utapewa kila kitu. Angusheni huyu bwana, maana huyu bwana anavuruga utaratibu wa nchi na pia anatukosesha sisi amani. Hebu fikiria sasa, kwa ajili tu ya pesa milioni 80 za franga za Burkina Faso ambazo zilikuwa zimetolewa na milioni 10 ambayo ilikuwa inabakia ili waweze kumkabidhi huyu mtu ambaye alikuwa anahusika na kuwaleta hawa mercenaries na pia mahitaji mengine ya kijeshi kutoka Niger ili waweze kuiangusha serikali ya Burkina Faso. Lakini ukweli ni kwamba haya yote yamekuja kugundulika na polisi wa nchi ya Niger ndani ya jiji la Niamey, makao makuu haya ya nchi ya Niger, ambako polisi iliweza kuwaangukia wale watu wawili ambao walikuwa na bwana Hamed Kinda, kisha baadaye wale watu kuweza kutoa ukweli na hivyo bwana Hamed Kinda kuweza kutafutwa ili aweze kuwekwa katika mikono ya polisi, na mwisho wa siku akaweza kufikishwa, habari zikaenda kwa utawala wa Ouagadougou, na hivyo jamaa huyo kuweza kukamatwa na vikosi vya Ouagadougou na kufikishwa ndani ya sheria za nchi ya Burkina Faso. Kwa hiyo utafahamu kwamba adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe. Adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenzake. Ni kitu gani kipi ambacho unaweza kukifanya ili kuweza kuleta mabadiliko ndani ya Afrika endapo hujasapotiwa na Mwafrika mwenzako? Na hizi taarifa zilianza kutolewa na serikali ya Urusi ikianza kumwambia Bwana Traore kwamba kuna watu ambao wapo ndani ya serikali yako wanasuka mpango wa kukuangusha. Na pia mtu mwingine ambaye alikuwa ni rais wa zamani aliyopinduliwa, naye pia alikuwa anahusika na huu mpango. Ina maana ni wao ndio walikuwa wanamtumia Bwana Hamed Kinda ili kuweza kuiangusha serikali ya Ibrahim Traore. Unaona mambo yalivyokuwa. Rais Damiba alikuwa ni rais ambaye alipinduliwa ndani ya Burkina Faso, na huyu alikuwa ni kibaraka mkubwa wa Ufaransa. Na pia kuna Luteni Kanali ambaye ni Owaba, na pia kuna Abdoulaye Bari. Hao watu watatu ndio walikuwa nyuma ya mpango huu. Ex rais wa zamani Bwana Damiba ambaye alipinduliwa, alikuwa pia Luteni Kanali Owaba pia na Bwana Abdoulaye Bari. Unaona? Abdoulaye Bari ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari. Hawa ndio watu ambao walikuwa na mpango wa kuiangusha serikali ya Bwana Ibrahim Traore, lakini kwa uwezo na umakini wa serikali ya Niger pamoja na serikali ya Urusi kwa kuweza kuwatonya na kuwaambia kwamba haya mambo yatatokea, na wao pia kuweza kuchukulia maanani hili swala, na hivyo ikawafanya kuweza kufanya chini juu na kulinda usalama ndani ya nchi, na hatimaye wahalifu wameweza kukamatwa, na sasa hivi bwana ameweza kukiri na kuwaweka wazi, na msako bado unazidi kuendelea. Msako bado unazidi kuendelea, ni nani amefanya nini, ni nani alikuwa anahusika, ni nani alikuwa na mawasiliano, na hawa wote wanaweza kukamatwa. Ndio maana utaona kwamba baadhi ya nchi za Afrika ndizo hizo hizo ambazo zinaangusha Waafrika wengine. Leo hii kama nchi ya Central Africa inatulia, Afrika ya Kati, ni kwa sababu wamepata msaada kutoka Urusi. Tena can you imagine watu wanatoka Central Africa, mercenaries kutoka Afrika ya Kati, hao ndio wanakwenda walikuwa na mpango wa kwenda kuiangusha serikali ya Burkina Faso. Sasa bado hatujajua kama serikali ya Burkina Faso ina mahusiano gani na serikali ya Central Africa. Je, serikali ya Central Africa ilikuwa najua huu mpango? Maana rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore aliweza kuzungumza kwamba wao wana shida na nchi ya Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ndiko ambako kuna mpango Ufaransa inaitumia Cote d'Ivoire na imekwisha kuandaa pale wanajeshi Cote d'Ivoire ambao watakuja kuivamia nchi ya Burkina Faso. Sasa jinsi mambo yamekuja kugeuka kutoka Cote d'Ivoire na kuja kusemekana kwamba wako Central Africa, Hii kidogo inakuwa inaleta wasiwasi na itafanya sasa mataifa haya matatu ya Sahel, Mali, Niger pamoja na Burkina Faso kuweza kutumia sasa jicho lingine la tatu ili kuweza kujiimarisha zaidi sana kijeshi kwa ajili ya kupingana, kwa ajili ya kupigana na aina yoyote ile ya mashambulizi kutoka nje ya nchi ambazo wao walikuwa wanategemea. Maana sasa hivi hali imebadilika tofauti na jinsi walikuwa wanategemea, kwa kuitupia jicho sana Cote d'Ivoire. Na utafahamu pia tu kwamba kuna wanajeshi zaidi ya 70 wa Cote d'Ivoire ambao walikamatwaga pia Mali, na lengo likiwa inasemekana kwamba ni mamluki walikuwa wanakuja kuipeleleza nchi ya Mali. Mwisho siku wakaingiza kwamba ni wanajeshi wa Umoja wa Mataifa hivi na hivi, ikaenda mpaka wakafikia kuwaachia, lakini Mali ilikuwa na mpango wa kutaka kuwanyonga kabisa, maana ni wapelelezi na dawa ambayo anapewa mpelelezi ni kunyongwa. Sasa hivyo ikaenda hivyo wakaficha ficha, mwisho siku wakaachiwa na wakarudi na wakapewa onyo kwamba sisi hatuna shida na wananchi wa Cote d'Ivoire, lakini tuna shida na serikali ya Cote d'Ivoire. Maana Cote d'Ivoire ni watu ambao wanajaribu kutumia mamlaka yao vibaya ili kuweza kuingiza uhasama ndani ya nchi zingine za Afrika ya Magharibi. Sasa hii inakuwa iko na mkingamano mkubwa sana. Na utafahamu tu kwamba rais wa Cote d'Ivoire ambaye yuko madarakani sasa hivi aliingizwa pale na nchi ya Ufaransa. Kwa nguvu za Ufaransa ndio maana yeye akaingia pale. Na kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya maslahi ya Ufaransa, analinda maslahi ya Ufaransa kwa asilimia kubwa. Sasa hile inafanya yeye kuwa kibaraka mkubwa na agent mkubwa wa Wanyangao. Unaona? Sasa hii ndio jinsi mazingira iko inaendelea nchini Burkina Faso. Maana Burkina Faso wanakuwa katika wakati mgumu na wanakuwa na wasiwasi mkubwa na majirani zao. Na hawa ambao wameweza kukamatwa ni wanajeshi kabisa ndani ya Burkina Faso na ni watu kabisa ndani ya Burkina Faso, lakini walikuwa na mawasiliano na watu wengine kutoka nje ya Burkina Faso. Na unapozungumzia Rais Damiba, rais wa zamani Damiba, huyu alikuwa ni kibaraka mkubwa wa Ufaransa, na hapa picha inakuja moja kwa moja kwamba Ufaransa bado haijachoka kujaribu kutafuta mbinu zozote za kumwangusha Ibrahim Traore, kumwangusha Abdulrahman Tiani, huyu ni jenerali ambaye alipindua pia Niger, na pia kumwangusha Kanali Assimi Goita wa Mali, ili waweze kuwaweka watu wao vibaraka wao kwa ajili ya kuweza kuendelea kuchuma mali za Afrika, zaidi mali ambazo ziko Burkina Faso na ambazo ziko Mali pamoja na Niger. Sasa inabidi viongozi wa nchi hizi tatu kuweza kuwa makini, na ndio maana wakaweza kutengeneza muungano wao wa nchi za Sahel. Na muungano huu wa nchi za Sahel ni kwa ajili ya kuweza kutetea maslahi ya wananchi wao na nchi zao kwa ulinzi wa kijeshi. Sasa hiyo ndiyo habari ambayo tulitaka tuweze kuichambua siku ya leo, kwamba jua adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe, na adui nambari moja wa Afrika ni Mwafrika mwenyewe kwanza, kisha adui nambari mbili ni Mfaransa pamoja na Umoja wa Ulaya, ambao wao ndio wanaoleta pingamizi, wanaoleta shinikizo kwa baadhi ya watawala wa Afrika kuweza kuogopa na hivyo kuwa chini ya mamlaka zao. Na hivyo ndivyo Ibrahim Traore pamoja na viongozi wengine wa nchi za Sahel waliweza kukataa kuwa vibaraka na kuamua liwalo liwe, na wao wataendelea kutetea maslahi ya wananchi wale wengi ambao wanateseka licha ya utajiri ambao uko Afrika, lakini Afrika bado wanaendelea kuwa watumwa na kuzidi kuhangaika licha ya mamlaka ambao wamepewa na Mungu, na pia licha ya utajiri ambao wamepewa na Mungu, lakini bado wanazidi kuwa vibaraka wa wazungu. Sasa hivyo ndivyo mazingira yalivyo nchini Burkina Faso, na kwa sasa hivi Ibrahim Traore captain ameweza kufanya mabadiliko makubwa ndani ya jeshi ambayo muda si mrefu tutakuja kuyazungumzia, nani na nani amechukua wapi, nani ametolewa, ili kujiimarisha zaidi, maana uaminifu kidogo unakuwa unatoweka, unasuasua kulingana na hali ambayo iko inaendelea nchini Burkina Faso. So hiyo ndio taarifa ya leo ambayo tulitaka tuizungumze kabla ya kupata taarifa zetu za moto hiyo asubuhi, na taarifa hizi pia utazikuta, lakini kikubwa ni kuendelea kushare Baraka1 TV, kusubscribe 1 TV pia na kulike ili uwe kwanza kuwa unapata kila taarifa kutoka kwa B1 TV. Big up kwa wote, kwa nchi zote, kwa dunia kote ambako mko mna watch B1 TV. Najua kwamba sintawaangusha, bali mtaendelea kupata habari za moto kutoka kwetu. Tukutane tena wakati mwingine. Chao chao.